Ya kwamba tusimame hapa tutoe ushuhuda. Kwa hivyo hata upenye ulilala jana na hii umeamuka ukiwa salama, hiyo sio ushuhuda.
Ni ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata shetani mahali hapo anapoangalia ya kwamba tunapoulizwa ushuhuda wenu uko wapi, ikiwa tumetulia. Sasa hata shetani anafurahi anasema, angalia Mungu atawatendea kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametupa kibali cha uhai bure, tumefika kanisani tukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja uko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki iliyoweza kupita sikukuwa pamoja na nyinyi, nilikuwa mgonjwa, lakini Mungu amenipona. Leo tuko pamoja na nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu tuko na ushuhuda.
Amen.
Ushuhuda si eti ni unataka Mungu akutendee kitu kikubwa sana. Hata kusimama huku useme yenyewe jana nililala kuwa salama, tena nimeamka nikiwa salama. Hiyo ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Makofi kwa ndugu yetu. Mungu amemponya siku ya leo, ameweza kufika.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa Balak akatumana Balaam aitwe, akasema kwamba kuna watu ambao wamekuja ni wengi kwangu, nataka uwalaani ili niwapige niwamalize. Haleluya. Kanisa la Canaan kuna watu wamekaa mahali. Haleluya. Wanasema hii kanisa itafanya nini? Haitaendelea. Lakini testimonies ambazo tumesikia leo, si kanisa linaendelea, si kanisa lina grow. God is fighting for us even without our knowledge. Pigia Yesu makofi. Haleluya. God is fighting for us without even our knowledge. Amen. Haleluya. Unaweza kuwa wewe ni mzazi umekuja kanisani leo, watoto wako ni wakubwa, ni teenagers. Ndio maana shukuru kanisa, maana teenagers wetu wanakuja kanisani vile Mama Bosco amesema. Amen. Kuna wale ambao wanaenda disco kucheza dombolo, lakini wamekuja kanisani. Mungu awabariki sana. Amen. Unaweza kuwa wewe ni mzazi umeacha watoto nyumbani, unajua wako vizuri, kumbe wanafanya vitu vingine tofauti. Haleluya. Kumbe wako na plans ambazo sio nzuri. Amen. Lakini kwa sababu umekuja kanisani, God is fighting for you even without your knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Wanajaribu kuorganize hivi mambo inasambaratika kwa sababu uko kanisani ukiomba. Amen. Uko kanisani ukiomba na ukimwimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukifanya agenda za Mungu ziweze kufanya nini? Kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. So wale waliotumwa walipofika kwa Balaam, na Biblia inasema walitumwa na zawadi nyingi, walitumwa na pesa, walitumwa na vitu vingi vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako anataka kukumaliza akitumia pesa zake zote. Hawaendagi kwa waganga bure, hawaendi kwa wachawi bure. Halo, wanachukua mali zao, wako tayari mali yao ipotee ndio wewe uumie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu umeunganika na Yesu, haitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haitafaulu. Akatuma wakuu wa Midiani, wakuu wa Moabu. Lakini walipofika pale, Balaamu akawaambia, wacha niongee na Mungu kwanza. Kenye Mungu ataniambia ndio nitawaambia. Mungu akamwambia hivi, sikiza venye Mungu aliambia Balaamu awaambie watumishi wa Balak. Alimwambia hivi, hao watu ambao umetumwa uwalaani, hautawalaani maana mimi Mungu nimekwisha kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautawalaani maana mimi Mungu nimekwisha kuwabariki. Haleluya. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Siwezi kulaaniwa. Akamwambia hao watu nimeshawabariki. So wale watumishi wakarudi tena kwa Balak. Hiyo safari, unaona hiyo safari wanafanya? Wana wa Israeli wako wametulia tu, hawajui ati kuna mambo inaendelea, wanapangiwa wamalizwe, hawajui. Amen. Ndio maana nasema God fights for you even without your knowledge, as long as you are connected to Jesus Christ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakarudi mpaka kwa Balak wakamuelezea hayo mambo. Balak, Biblia inasema kwamba akatuma wengine ambao walikuwa wa heshima zaidi kuliko wale wa kwanza. Amen. Haleluya. Akishindwa kukuroga kwa mchawi fulani, anatafuta mchawi mwingine mwenye ana nguvu. Ako tayari hata kwenda nchi ya nje akumalize. Bwana Yesu asifiwe sana. So waliporudi, Balak akamwambia, ni lazima kwanza niongee na Mungu. Tena ataniambia ndio nitafanya nini? Nitafanya. Amen. Biblia inasema kwamba Balaamu alipoambiwa na Mungu, akawaambia kwamba Mungu ameniambia kwamba nisiende na nyinyi. Lakini walipompembeleza sana, Mungu akamwambia sawa, enda nao. Enda sasa nao.
Kwa sababu Mungu aliona sasa, wacha nipeleke nguvu zangu katika hii nchi ya adui. Wacha nipeleke nguvu zangu kwa hii nchi ya adui waweze kunifahamu mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaamua sasa ataenda katika hiyo nchi yao, hao ambao walikuwa tayari kulaani watoto wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. So Balaamu akaamua kuenda pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatuambia kwamba alipofika barabarani, mahali kukuwa na nafasi, njia ilikuwa